Mimi naitwa Fadhili Haruna Kipindula, ni katibu wa chama cha ushirika cha Ilindi Gold Mine Cooperative Society, kwa maana ya IGOMICO, ni chama cha ushirika. Karibuni sana waandishi wa habari kwenye eneo letu hili ambalo linapatikana katika kijiji cha Bukwangu, kata ya Ntobo, halmashauri ya Msalala, wilayani Kahama. Kimsingi chama chetu hiki cha ushirika kimeanza muda mrefu, tangu 2014 tulianza kuchimba eneo la Ilindi, kata ya Zongomela, halmashauri ya manispaa ya Kahama mwaka 2014. Baadaye tukaamua kutanuka kuja huku kwa ajili ya kutafuta fursa za uchimbaji zaidi na kuona maeneo ambayo yana uwezekano ya kuwa na dhahabu. Kwa hiyo tukawa tumekuja huku na tunaendelea na utafiti kwenye hili eneo letu. Mpaka sasa hivi tunaendelea kutafiti, tuna mashimo kadhaa ambayo tunafanyia utafiti, na hii inatokana na changamoto kubwa ya kutokuwa na uhakika wa maeneo tunayoyachimba, kwa sababu maeneo mengi haya hayajapimwa kitaalamu. Kwa sasa sisi tunachokifanya ni kubahatisha. Sasa na katika kubahatisha huko tunaingia hasara kubwa. Kwa hiyo kutokana na hali hiyo tunahitaji sana kama serikali inaweza kasikia kilio cha wachimbaji wadogo hasa walioko katika ushirika, kupitia ushirika, basi waweze kuwezesha walau kitu kimoja tu kupima yale maeneo ili hao wachimbaji waweze kuchimba kwa uhakika, wakijua kabisa kwamba hapa pana dhahabu, hapa hapana, na anachimba anakwenda kwa umbali upi. Kwa ina maana hata yale mashimo yako utayachimba kwa kufata mlalo wa mwamba kama ulivyo vipimo vilivyoelekeza. Tofauti na ilivyo hivi sasa, tunapoteza muda mwingi, tunapoteza gharama kubwa kwa sababu tunachimba kwa kubahatisha, hatuna uhakika na tunacho kichimba. Kwa hiyo sisi hoja kubwa ya tunachokiomba sisi kwa serikali ni kuweza kuiona hii sekta ya wachimbaji. Kama endapo serikali itaelekeza nguvu zake kwa wachimbaji na kuweza kuona uwezekano wa kuwapimia, wakapima kabisa, wakatenga kabisa kama ni fungu la kwao, wanawapimia bure kabisa, wanawapimia. Alafu baadaye hata kama kutakuwa na utaratibu wa namna yoyote kwamba watarudisha kutokana na baada ya uzalishaji, ingekuwa ni nzuri zaidi, kwa sababu bado serikali itakuwa haijapata hasara, kwa sababu hawa wachimbaji watakuwa na uhakika sasa na kazi zao, kwamba mtu hata kama ataamua sasa kwenda anaenda kukopa au anaamua kuuza mali zake ili achimbe, ana uhakika anachimba, anaenda kuchimba nini, anachimba kwa umbali gani. Kwa hiyo hilo ndio tunaloliomba sana kwa upande wa serikali. Shida tulionao kubwa sasa hivi, serikali ilikuwa haijaelekeza nguvu zake sana kwenye vyama vya ushirika hivi vya wachimbaji, lakini kwa sasa hivi tunaona mwelekeo wa serikali sasa kuonyesha nia ya kutaka kuwasaidia wachimbaji kupitia ushirika. Ni kweli kumekuwa na taasisi ambazo zinasimamia wachimbaji wadogo, lakini hawawafikii wale wachimbaji huku moja kwa moja. Pengine wanaenda wanafikia kwa wale wachimbaji ambao tayari wameshafanikiwa, lakini wale wachimbaji ambao kabisa kabisa wale ambao hawajafanikiwa ni vigumu kuwafikia. Lakini kupitia vyama vya ushirika ni rahisi, kwa sababu vyama vya ushirika tunafahamiana, vyama vya ushirika tunafahamu changamoto zetu. Kwa hiyo ni rahisi kuweza kuwahudumia hawa wachimbaji kupitia ushirika, na kunakuwa na uhakika wa usimamizi wa zile rasilimali ambazo zitaletwa na serikali kwa ajili ya kuwasaidia wachimbaji kupitia ushirika, kwa sababu ushirika ni taasisi za kiserikali na zina mifumo na utaratibu mzuri wa usimamizi. Kwa hiyo ni rahisi zaidi kuweza kumonta na kuweza kufuatilia kwamba kama tumetoa kiasi fulani, ni rahisi kufuatilia na kuweza kujua tija yake na kuweza kujua kwamba imekwama nini na wapi panatakiwa kurekebishwa.
Naitwa Wakili Ibrahim Musa Kwikima na ni mwanasheria binafsi na ofisi yangu hapo maeneo ya idara ya maji Galilini hapo Kahama mjini, lakini vile vile ni mwanasheria wa chama cha Ilindi Gold Mining Cooperative Society. Chama chetu kimesajiliwa, na maana kina certificate ya incorporation. Kwenye sekta ya dhahabu, kwa kweli Kunahitaji sheria. Tunaipongeza sana serikali iliturahisishia. Tunapongeza sana serikali ya CCM na hususan Mheshimiwa Magufuli marehemu kwa kazi aliyoifanya ya kufanya marekebisho ya sheria ya madini, sasa ile alivyoifanyia marudio ya mwaka 2017, ile kidogo imetusaidia kupunguza migogoro, imetusaidia kupunguza migogoro kwa wenye mashamba na wachimbaji. Ameweka sheria ambazo zimekuwa ni lazima mwenye shamba ahusishwe na mali haiwezi kutolewa bila yeye kupata faida. Lakini vile vile ameweka tena pande ya pili, wamiliki leseni sio lazima wawe wachimbaji. Kwa hiyo ameweka mgawanyo mzuri, serikali imeweka mgawanyo mzuri kwenye hivyo vitu vyote vitatu. Yaani mwenye leseni atapata nini kama mtafikia uzalishaji, mwenye shamba atapata nini, na aliyeweka nguvu zake kuchimba atapata nini. Hayo ni mabadiliko yaliyofanyika 2017, na kwa kweli tunaipongeza sana serikali, imeweza kutatua migogoro hiyo. Kwa hiyo hizo ndio changamoto ambazo ni kubwa. Mnachimba, hamna utaratibu, mali ikifika mnapigana. Lakini kupitia mwongozo walioweka, at least tunaingia mikataba na wenye mashamba na at least tumepunguza minyukano. Changamoto zipo kwa sababu mara nyingi watu wachimbaji ni tofauti na wamiliki wa leseni. Na mmiliki wa leseni unakuta sio mwenye shamba. Tatizo lipo kwa wachimbaji sasa mkifika uzalishaji. Kwa hiyo tunahitaji serikali, mbali ya kwamba imeanza kutuangalia na inajitahidi, sasa serikali ya hii iliyoingia naona imezidisha pale alipoishia aliyopita, na tunashukuru, lakini izidishe elimu kwa wachimbaji wadogo wanaoingia kwenye mashimo, wapate ufahamu zaidi, kwa sababu wale kutokana na maeneo waliotoka na mara nyingi na shida walizonazo, mnapofika kwenye uzalishaji ni rahisi kutokea mauaji na vitu vingine. Sheria nyingine ni za safety. Safety, tunaona bado uchimbaji wetu unategemea matimba na zana ambazo ni hatarishi wakati mwingine. Kwa hiyo na penyewe pale kwenye kupitia serikali tunaomba tuendelee kuboresha sheria sasa za mazingira na kufanya wale wachimbaji wawe katika usalama zaidi kulingana na hizi kazi hatarishi.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.